Wa Hela Supermarket, mimi nikiwa kama diwani wa kata hii, kata ya Kashaulili, ndugu Wenceslaus Bernard Kantoni, napenda nitoe neno la shukrani kwa CEO wa Hela Supermarket. Ndugu wageni walikwa, majirani zetu wapendwa, ndugu zetu pamoja na marafiki, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kufika siku ya kipekee. Leo ni siku ya furaha kwangu, kwa wote tuliokusanyika hapa, kwani tunashuhudia mwanzo mpya wa safari ya biashara ya Hela Supermarket. Napenda kuwashukuru kwa dhati wote mliofika kushiriki nasi katika tukio hili muhimu. Uwepo wenu unaonyesha mshikamano wa kweli wa kijamii na upendo mlionao katika maendeleo ya eneo la kata yetu ya Kashaulili. Biashara hii imeanzishwa kwa lengo la kutoa huduma bora kwa jamii yetu, kurahisisha upatikanaji wa bidhaa, huduma na pia kuchangia kukuza uchumi wa mtaa wetu Kashaulili. Tunaamini kuwa kupitia biashara hii tunajenga ajira, tutaimarisha mahusiano na kuleta maendeleo chanya kwa wote. Napenda kuhakikishia kuwa tutajitahidi kutoa huduma kwa uadilifu, heshima na ubora wa hali ya juu. Maoni yenu ni muhimu sana kwetu Kashaulili. Tupo tayari kusikiliza na kuboresha pale mtakapohitaji ili kuweza kuwalinda wawekezaji wa kata hii ya Kashaulili. Sisi kama viongozi tunapenda kuwakaribisha wote wawekezaji na wafanyabiashara kata yetu ya Kashaulili. Tunaamini Kashaulili iko salama, mtapata ulinzi wa kutosha, mtafanya biashara masaa 24. Sisi kama mtaa wa Kashaulili viongozi, kwanza tumefurahi na tunashukuru. Sisi tuseme tunawashukuru kwa dhati kwa muda wenu, wa ushiriki wenu na heshima kubwa nanyi leo wajumbe mlioalikwa katika hafla hii, na tuseme tena kwa mara nyingine asanteni kwa kuja siku hii kuambatana na sisi viongozi wa Kashaulili pamoja na CEO wa Hela Supermarket kwa ajili ya kuona ni namna gani tunataka tupushi Kashaulili yetu ili tuweze kufanya biashara na kuleta maendeleo chanya kwenye kata, wilaya pamoja na mkoa wa Katavi. Baada ya kusema hayo, sisi kama uongozi wa kata ya Kashaulili tumeona tuchangie ununuzi wa kreti mbili za soda kwa ajili ya wajumbe waliokaa hapa, angalau kuweza kumtia na kumshika mkono.
Mimi kwa jina naitwa Herimatthew Raymond. Mimi ndio mkurugenzi mtendaji wa Hela Supermarket. Kama ambavyo mnaona, tulianza kidogo lakini tumeweza kupiga hatua na kufanya maboresho kadri ambavyo imewezekana. Tunapenda kutoa neno la shukrani kwa kuwa muda tumetumia ni mrefu, lakini tutahitaji zaidi ushirikiano wenu nyote, kwa sababu bila nyinyi hakuna Hela Supermarket, bila sisi sote hakuna kata Kashaulili wala mtaa huu wa mtaa wa Simba. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana na nishukuru sana kwa wakati wenu. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Kelvin Julius Mvumali almaarufu kama MC Kivo. Tuko hapa siku ya leo mtaa wa Simba, tuko na uzinduzi mkubwa wa mwekezaji mkubwa ambaye amefanya uwekezaji mkubwa katika mazingira haya ya mtaa wa Simba. Kikubwa ni kuomba kabisa kwa wale wawekezaji wengine ambao wanatamani kuwekeza vitu kama hivi waendelee kuwekeza ili kuweza kukuza ajira kwa vijana, lakini pia kuweza kukuza baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunayatafuta miaka mingi huko nje, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuyapata tukiwa hapa hapa ndani ya Mpanda Katavi. Mfano mzuri ni supermarket hii kubwa kabisa ya Hela Supermarket ambayo siku ya leo tumeizindua hapa mtaa wa Simba. Mwekezaji kawekeza vitu vingi, vitu vingi vinapatikana hapa mtaa wa Simba kwa sasa. Vitu vya chakula vipo, lakini kuna vinywaji mbalimbali, kuna vitu mbalimbali vya usafi vinapatikana, lakini kuna perfumes, kuna kila aina ya vitu ambavyo vinapatikana. Kwa uwekezaji huu mkubwa ambao unaendelea kufanyika katika mkoa wetu wa Katavi, tunawakaribisha wawekezaji wengine. Fursa zipo, Mpanda inazidi kukua, Katavi inazidi kusonga. Tuwakaribishe sana, asante. Katika mazingira naweza nikasema kwamba kuna tija ya kuwekeza asilimia kubwa kabisa ya uwekezaji ambao unafanyika hapa, kwa sababu hii inatuletea chachu ya maendeleo na kutufanya sisi kama vijana tuangalie namna gani ambavyo tunazidi kufanya kazi na kusongesha, lakini bila kusahau kuwekeza. Kikubwa kabisa ni uwekezaji.
Uwekezaji huu unasaidia ajira mbalimbali ambazo mwisho wa siku zinakuja kupatikana kwa vijana mbalimbali ambao wanapatikana mkoa wetu wa Katavi. Hii kwetu ni fursa. Hii kwetu ni fursa. Nasema kabisa ni fursa kubwa kwa ajili ya kusababisha ajira kwa vijana. Karibuni wawekezaji wengine wote tunawakaribisha. Mpanda ni kubwa, Katavi inaendelea kukua, na mtaa kama huu bado unaendelea kuwa na tija kubwa, na bado mazingira ni makubwa na mazingira yapo ya uwekezaji kama huu au uwekezaji mwingine.
Kwa majina naitwa Namala Jonathan Lutaala, maarufu kama Mama Muhaya, nina biashara ya mgahawa hapo mtaa wa Simba. Kwa kweli binafsi nampongeza huyu mwekezaji aliyejitokeza miongoni mwa wengi kufungua hiki kitu cha mini market. Kwa kweli maendeleo ya eneo fulani au maeneo fulani ni pamoja na uwekezaji. Uwekezaji huo utafanya mabadiliko makubwa. Kwa maana nyingine, kuna wageni wengi wanaingia hapa mjini, mji wetu wa Mpanda unakuwa, kuna watu hawajazoea kwenda kusagula vitu huko sijui wapi na wapi. Kwa kuwepo vitu kama hivi vitasaidia watu wa namna hiyo kupata huduma kwa uwepesi kabisa, kuliko kwenda kutafuta kitu huku huku mpaka nazunguka maduka sijui 20 sijui nini, vitu hapati. Kwa maana nyingine uwekezaji una tija, sio jambo la kawaida, sio la kawaida, ni jambo la kimaendeleo zaidi. Kwa hiyo tunahitaji, natoa wito kwa wananchi wa Mpanda na wawekezaji wengine wenye nia njema ya kufanya maendeleo wawekeze, wakijitokeza wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi cha hivi. Lakini pia nitoe wito kwa serikali na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kuunga mkono wawekezaji wa namna hii, tusiwape vikwazo, tuunge mkono kwa sababu tunategemeana. Kwa hiyo unapokuja kumchangia, unamtia moyo, unampa nguvu zaidi ya kuendelea.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.